Naam, ni TBM kutoka Mizuka TV, lakini wakati huo huo pia nikirusha matangazo mbalimbali kutoka pale Zakhem. Lakini leo hii tena tuko hapa katika hoteli nzuri kabisa ya Johari Rotana bwana we, iliyopo hapa kama ndo kwanza kabisa unaenda Kariakoo au unaenda feri, ile njia ya kwenda feri pembeni kabisa mkono wa kushoto kuna gorofa kubwa sana pale pale Johari Rotana bwana we, ndio tuko hapa kama unaona viongozi wako hapa tukimsubiri baba yetu pasta kutoka Nigeria, tukiwa tunamsubiri ili tuweze kwenda kule Zakhem, mambo yakafanyike kule makubwa sana, hususa kama ni upako bure kabisa katika viwanja vya Zakhem bwana we.
Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu katupa nchi nzuri, mali asili zetu, kivutio kwa wageni wengi wanaitamani nchi nzuri ya Tanzania, umoja, mshikamano, amani ni sifa yetu.
Lakini wakati huo huo pia wakati huo si tuko huku, kule wengine tena wapo huku Zakhem ambako ndo Mbagala huku yani wanajiandaa ambao ni maaskari wanajiandaa kumpokea. Mtazama bendi hii hapa kwanza, yani wapo katika maandalizi kwamba baba yetu kutoka Nigeria wakati tunatoka hapa hotelini, yani kufika pale yani hatari bwana we.
Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu katupa nchi
Hii ni BM kutoka Mizuka TV 24 kwa habari mbalimbali, dondoka namba 0745809050. BM Mizuka TV Live, twende hapa.
Shangilia Yesu kwa makofi kwa ajili ya jeshi letu zuri. Piga Yesu makofi ya juu sana. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Tanzania, amani, Tanzania, nakuombea amani. Uchu wa madaraka, kugombania vyeo, usipoteze sura yetu ya amani na utulivu. Ndugu zangu tupendane, hili ni agizo la Mungu, maana upendo husitiri wingi wa dhambi. Uchu wa madaraka, kugombania vyeo, usipoteze sura yetu ya amani na utulivu. Ndugu zangu tupendane, hili ni agizo la Mungu, maana upendo husitiri wingi wa dhambi. Amani Tanzania, amani, Amani Tanzania, amani, Amani Tanzania, oh, nakuombea amani, nakuombea amani, Amani Tanzania, nchi yangu Tanzania, Amani Tanzania, amani, Amani Tanzania, nakuombea amani. Ni wajibu wetu kuombea viongozi waongoze vema nchi kwa hekima ya kimungu, sio kunung'unika, sio kulalamika, tusije tukafanana na Wanaisraeli. Musa kwa nini? Musa kwa nini? Musa kwa nini umetutoa Misri? Tutii mamlaka, tutii viongozi. Ni Mungu ameruhusu wao watuongoze.
Bwana, nani kama wewe Yesu, tenda maajabu, wana wako tunastaajabu kwa yale uyatendayo.
Na nani kama wewe Yesu, tenda maajabu Bwana wako, tunastaajabu kwa yale uyatendayo Bwana
Bwana ye. Ndiyo tunastaajabu Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Bwana we pale pale Zakhem mambo yanakuwa ni safi kabisa. Nani kama wewe Bwana?
Yesu.
Yes. Tenda miujiza na maajabu. Hakuna unachoshindwa wewe. Ndiyo. Yes. Yes. BM Mizuka TV Live tukirusha matangazo ya hapa na pale, na hapa sasa tunaelekea Zakhem. Kama unavyoona hiyo gari inaelekea Zakhem kama hivi. Ndiyo. Ndiyo. Wale we, hakika watu wanashangaa sana kwa ugeni kubwa sana ambao umekuja hapa kwetu Tanzania. Waliotoka huko Nigeria wamekuja hapa. Bwana we, mambo yamenoga, sema yamenoga. Lakini wakati huo huo BM Mizuka TV habari zote zipo BM Mizuka TV Live. Ndiyo Bwana. Ndiyo. Hivi ni viwanja vya Zakhem, mpenzi mtazamaji wa BM Mizuka TV na Mizuka FM Radio. Hivyo basi baba ndivyo ambavyo anaingia katika viwanja vya Zakhem. Kama vile ambavyo unaona gari hiyo hapo nyeupe inaingia katika viwanja vya Zakhem pale, kukiwa na watumishi wamejaa pale wakisubiri uponyaji mkubwa sana ambao unafanyika katika viwanja hivi hapa vya Zakhem. Lakini kubwa kuliko kiingilio ni bure, yani hakuna hela yoyote, yani ni wewe tu na miguu yako. Nikifika pale mambo yanakuwa safi, kama vile ambavyo unaona mtumishi wa Mungu kutoka Nigeria hapo anaingia katika viwanja vya Zakhem, kama tunavyoona gari yake hivyo. Hii ni live katika BM Mizuka TV, viwanja vya Zakhem, nikiripoti moja kwa moja ni mimi BM wa Mizuka TV Live, tukirusha matangazo ya hapa na pale. Bryson Jackson bwana we ndani ya viwanja vya Zakhem, lakini pia nikiwa na watangazaji kutoka BM Mizuka TV wapo hapa katika viwanja vya Zakhem. Tazama namna hii, wamejaa katika viwanja vya Zakhem wakisubiri uponyaji wote kutoka mikoa sehemu mbalimbali wamekuja hapa wakimsubiri Pastor Okechukwu kutoka Nigeria. Bwana we kiingilio ni bure. Lakini kama ndio kwanza kabisa unataka kuungana nasi katika matangazo ya hapa na pale, ili wewe kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea katika viwanja vya Zakhem au miujiza gani ambayo inaendelea, unaweza kupiga namba 0745809050. Hiyo ni namba ya WhatsApp na kupiga. Hebu tuwasiliane tukujuze matukio ambayo yanatokea katika viwanja hivi hapa vya Zakhem. Uponyaji ni bure, ni wewe tu na miguu yako. Hebu tazama. Nikitoka hapa tena nawapeleka katika upande mwingine, watu wanasema ungwe nyingine tena ya maskari na bendi zima kabisa bwana we, ikiongozwa na Pastor Ngoda kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Bwana we, hatari sana. Hebu tazama na angalia watumishi wa Mungu kama hivyo ambavyo unawatazama wakiingia katika viwanja vya Zakhem namna hiyo. Ndio bwana we. Watu wanauliza BM, kwani kuna kiingilio? Hapana, ni wewe tu na miguu yako. Kikubwa zaidi ni kufika hapa katika Zakhem, ukikanyaga tu uwanja huu mambo yanafunguka. Sema tuko live, sema tuko live, sema tuko live, sema tuko live. Niache ni msifu Yesu wangu, hakuna mwingine wa kumsifu zaidi ya Yesu wangu. Only 1, 2, 3, 4, 3. Hakuna, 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 nasema hakuna. Yeah, hakuna kama Yesu, hakuna kama Bwana, hakuna Yesu wangu mimi jamani. Nilipopata na shida hakuna aliyenitambua, hata ndugu zangu hakuna aliyenijua, hata rafiki zangu hakuna aliyefahamu. Yani
Mungu akikuheshimisha hakuna binadamu akukushusha. Mungu akikupandisha hayupo akukushusha.
Bwana niheshimishe.
Bwana Baba nakuomba niheshimishe Yesu wangu.
Bwana niheshimishe.
Bwana mimi peke yangu Baba, mimi siwezi Yesu.
Bwana niheshimishe.
Hey! Nikifika sehemu yoyote niheshimike Bwana wangu.
Bwana niheshimishe.
Huyu Bwana amenifanya niimbe, ngoja leo mimi niimbe. Amefanya niimbe, amefanya niimbe, nitangaze sifa zake. Amenifanya niimbe, ngoja leo mimi niimbe. Kama vile tunavyojua anaketi kwenye sifa, leo nataka tuimbe, tumuite kwenye sifa. Bwana amenipa nafasi nijidai mbele za maadui zangu ng'ali ng'ali. Natangaza kushinda mbele za maadui zangu. Mjeshi niko vitani, wajipange kisawasawa.
Bwana niheshimishe.
Bwana Baba nakuomba niheshimishe Yesu wangu.
Bwana niheshimishe.
Bwana mimi peke yangu Baba, mimi siwezi Yesu.
Bwana niheshimishe.
Hey! Nikifika sehemu yoyote niheshimike Bwana wangu.
Bwana niheshimishe.
Mara nyingi najiuliza nini nikupe Bwana? Sina chochote cha kukupa zaidi ya kutangaza sifa zako.
Walojipanga kwangu kwa ubaya wanashusha fire, tuwapige makombola kombola mpaka waone haya. Walojificha kuchota na kulia wanagwaya gwaya.
Everything is double, double. Double, double.
Sana. Tumefurahi sana na hata kabla brass band yetu haijaondoka.
Gloriously.
Kazi yako itapandishwa viwango
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
The chief of defense staff
Yule mkuu wa usalama
of Mali,
wa Mali,
he was in my crusade.
alikuwa pale kwenye mkutano wangu.
He was one that laid most of the security people for us.
Alikuwa ni mmoja aliyesimamia na kuongoza ule ulinzi wote kwa ajili yetu.
And then after he took us to the president,
Na pia pamoja na rais.
we met the president.
Unamjua rais?
They are believing God for rain.
Au wanaamini juu ya mvua, kunakuwa na mvua.
There was no rain in the land. We finished the program.
Ile siku ya kumaliza mkutano ikaanza kunyesha kwenye ile nchi.
It began to rain over the land. But that's not the issue.
Na kwa siku hiyo na yule mkuu alisitishwa kazi
That general was retired because another people took over the government.
kwa sababu aliita watu waweze, watu wengine wakuu wa serikali,
Another person took over the government.
na rais mwingine akaingia kwenye utawala.
He was retired.
Huyu alikuwa kwanza alistaafu.
After ministering to us in the crusade,
Baada ya kuja kwenye ule mkutano wetu kwa siku yake ya kwanza ya kihistoria, yule mkuu aliyestaafu alirudishwa kwenye utawala tena, na ilikuwa ni siku yake ya kwanza.
for the very first time in history, the general that was retired was brought back and reinstated back as chief of defense staff. It had never happened before.
Jamani, haikuwahi kutokea kabla.
So your promotion has come.
Kwa hiyo wakati wa kuinuliwa kwako umefika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are blessed.
Umebarikiwa.
Put your hand together for Jesus.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
God bless you.
Mungu akubariki. We thank you so much.
Tunashukuru sana.
Thank you very much.
Tunashukuru sana.
We thank you very much.
You can go back to your seat.
Unapoendelea kuketi
You can go back to where you are.
na rudi pale ulipokuwa.
We're about to start the business of the day.
Nataka nianze rasmi leo.
Amen.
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 Now, can you stand up on your feet wherever you are?
Sasa pale uliposimama kwa miguu yako,
The Lord said to me before I got up, Hallelujah!
Bwana sema tena haleluya.
Shout hallelujah!
Piga kelele kubwa haleluya.
The Lord said to me that somebody have cancer of the blood.
Bwana ameniambia